Mimi ninaitwa Mhandisi John Abiudi Mkumbo, meneja wa wakala wa barabara mkoa wa Dar es Salaam. Tuko hapa kwa ajili ya kutoa malengo na miendelezo ya miradi ambayo inafanywa ndani ya awamu ya sita ya serikali yetu inayoongozwa na Dkt. Samia Suluhu Hassan. Mkoa wa Dar es Salaam kwa upande wa wakala wa barabara tunayo miradi mingi ndani ya awamu hii ya sita inayosimamiwa na serikali. Miradi iko mingi kwa maana ya kwamba tuna miradi ambayo ya maendeleo, tuna miradi ya matengenezo na tunayo miradi pia ya preventive. Katika miradi ambayo mingi tunayo, japo nitajikita zaidi kwenye miradi kama 11 namna hii. Moja ya miradi ni miradi hii ambayo tunaiona ni miradi ya mwendokasi ambayo tunaifanya katika awamu tofauti tofauti wakiwa na wakandarasi tofauti tofauti. Tuna BRT2, tuna BRT3, BRT4 ambayo ni miradi mingine inaendelea na ikiwa katika hatua tofauti tofauti. Tunayo miradi ya upanuzi wa barabara sehemu zingine kwa ajili ya kuepuka misongamano. Tunayo miradi kwa ajili ya wahandisi washauri kwa ajili ya lengo la kuja kupitisha barabara za lami, na sehemu hizi nitazitaja. Moja ya sehemu hizo tuna miradi ambayo kwa ajili ya wahandisi washauri wanaofanya kazi kwa tunaita outer ring roads, barabara za nje za mkoa wa Dar es Salaam. Barabara hizi zitapita maeneo ya Bunju, Mpiji, zitaenda Kifuru, zitakwenda mpaka Mbagala Rangi Tatu, hatimaye zitafika mpaka Kigamboni. Zipo miradi ya barabara ambayo tunaita ni middle rings, zitapita katikati, ambayo nayo inaanzia Afrika Sana, itaenda kutokea sehemu za kutana na makutano ya barabara ya Morogoro, zitaenda mpaka Mbagala. Ni sehemu za kati kwa ajili ya kuepusha na kupunguza misongamano ya barabara. Tunao miradi mingine, tunahitaji jiji letu la Dar es Salaam liwe safi na lipendeze. Tunayo miradi ambayo tutaifanya kwa ajili ya kupendezesha jiji la Dar es Salaam, miradi ya kutengeneza car parking za kisasa. Tunayo miradi ya kuhakikisha tunapata maegesho ya malori kwa ajili ya kuepusha misongamano. Pamoja na miradi hiyo mingine, tunayo pia miradi ambayo imeshakamilika. Tunayo miradi inayoendelea. Katika miradi 11 niliyoitaja ya mwanzo, tunayo miradi ambayo ni 8 ni miradi mikubwa. Kuna miradi mitatu ambayo inakwenda kwa ajili ya kuboresha maeneo yetu. Tunayo miradi ambayo itafafanuliwa na wenzangu pia. Tunayo miradi ambayo iliyokwisha kukamilika. Mfano, daraja la Tanzanite limekamilika. Ipo miradi ya BRT2 ambayo imekamilika na miradi mingine hii BRT3 ambayo hata hapa tupo BRT3 inaendelea. Tunayo miradi ambayo ni ya uanzilishi wa ujenzi kwa kiwango cha lami kwa barabara mpya. Tukienda Kigamboni tuna mradi wa kutoka mradi wa Kimbiju na kilomita 41 ambao tayari mkandarasi ameshapatikana na mradi unaenda kuanza mara moja. Tunayo miradi ya ndani ambayo imekuwa ni kilio cha wananchi, barabara kama za Kimara Bonyokwa ambazo tayari mkandarasi naye yuko site na ameanza hatua za awali kwa ajili ya ujenzi kwa kiwango cha lami. Tunayo upanuzi wa barabara kutoka Ubungo kwenda Kimara ili nazo ziongezeke njia zikakutane na njia zingine kuanzia Kimara kwenda Kiluvya, basi kuepuka msongamano.
Naitwa Mhandisi Suzana Peter Lucas, ni in charge wa maintenance TANROADS Dar es Salaam. Niko hapa kuelezea mafanikio ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari mama yetu Mama Samia Suluhu. Kama wote tulivyo mashahidi tunavyoona, tuna mradi wa BRT Phase 2 ambao kwa sasa utekelezaji umefikia 98%. Mradi huu wa BRT Phase 2 ni mradi ambao unatekelezwa na mkandarasi anaitwa Sinohydro. Mradi huu na kilomita 23 na mradi huu umeanzia City Hall Dar es Salaam mpaka Mbagala, Mbagala Rangi Tatu, pale pana kilomita 11, na pia kuanzia VETA Chang'ombe mpaka Magomeni Mapipa pana kilomita 6.3, lakini vile vile kuanzia Keko pale mpaka Mguluni pana kilomita 3. Kwa sasa utekelezaji wa mradi huu kama nilivyosema awali uko 98% umekamilika, na sasa hivi tu tuko kwenye hatua za mwisho za kuweka road furnitures pamoja na taa za barabarani.
Katika mradi huu pia tumefanikiwa kujenga vituo vya kushushia abiria viko 27, lakini na zile fida ziko 4. Kwa hiyo jumla ni kama 32. Lakini vile vile mradi huu wa BRT Phase 2 manake umejengwa barabara ziko njia 6, ina maana njia 2 za kwenda na njia 2 za kurudi, lakini pia na katikati barabara hizo za kupita magari ya mwendo kasi. Kwa hiyo katika awamu ya sita ya serikali yetu, moja ya mafanikio ni barabara hii ambayo muda si mrefu hivi punde inaenda kuanza kutumika.
Naitwa Mwanaisha Rajabu, mhandisi msimamizi wa miradi ya maendeleo TANROADS Dar es Salaam. Hapa tulipo ni mradi wa ujenzi wa miundombinu ya mabasi yaendayo haraka awamu ya tatu, ambao unahusisha barabara zenye jumla ya urefu wa kilomita 23.3, ambazo ni barabara ya Nyerere inayotoka mjini mpaka Gongo la Mboto, lakini pia barabara ya Bibi Titi, barabara ya Shauri Moyo na barabara ya Uhuru. Jumla ndo zinakuja kilomita 23.3. Mradi huu umefikia 58% za utekelezaji wake na tunategemea utakamilika mwezi Aprili mwakani 2025. Mradi huu kama alivyotangulia mwenzangu kusema ni miundombinu ya mabasi yaendayo haraka, unajengwa lane 6, njia 6, mbili za mabasi yaendayo haraka, lakini 4, maana mbili kila upande kwa ajili ya mabasi ya magari ya kawaida, nasema magari mchanganyiko. Mradi huu una vituo vya kati 32 ambao ni vituo vya kupakia na kushusha abiria, lakini kuna vituo mlisho viwili. Kwa hiyo jumla inafanya vituo kuwa 34. Tukihama kwenye mradi huu tuende mradi wa BRT 4. Mradi wa BRT 4 uko kwenye package mbili. Package ya kwanza unatoka mjini Maktaba Kuu ya Taifa, unakuja Mwenge, unakuja mpaka Sam Nujoma, unaishia kwenye daraja la Kijazi. Huu una jumla ya kilomita 13.5. Hiyo ni package ya kwanza. Package ya pili inaanzia Mwenge mpaka Tegeta eneo la Dawasa ambao una kilomita 15.3. Jumla inafanya kuwa kilomita 29.2. Mradi huu umeanza mwezi Disemba mwaka jana na utakwenda kwa muda wa miaka miwili. Kwa hiyo tunategemea utakamilika Disemba 2026. Mradi huu una vituo mlisho na vituo vya kati kama ambavyo miradi mingine ipo, na maendeleo yake mkandarasi yuko kwenye maandalizi ya kutekeleza mradi ule miezi ya mobilization.
Anaitwa Mhandisi Clever Elieza Akilimali, ni msimamizi wa idara ya mipango TANROADS Dar es Salaam. Kwa upande wa hapa Dar es Salaam tuna miradi ambayo inaendelea na mradi ambao tumetoka kusaini mkataba juzi, ukiwemo mradi wa Kimara Bonyokwa una kilomita 6.5 na wananchi walishuhudia zoezi ile zima, kwa hafla hiyo yote kwa kumkabidhi mkandarasi, na tunashukuru Mungu wananchi wamepokea mradi vizuri. Wananchi ni chachu ya maendeleo kwa sababu itakuwa inaunganisha majimbo mawili, kwa maana kwa wilaya mbili, wilaya ya Ubungo na wilaya ya Ilala. Kwa upande huo huo mradi kutakuwa kuna daraja kubwa moja, daraja la Kinyerezi lenye mita zaidi ya 25, lakini kupitia serikali hii ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuangalia hawa watu wa malori mjini wamekuwa wakileta msongamano mkubwa na sehemu za kupaki wakipaki kiholela. Hivyo basi kwa serikali hii kutuonesha na kulifanyia kazi swala la kujenga parking ambayo tunaijenga kule Kiluvya ni kilomita 19 kutokea maeneo ya Ubungo, lakini ni parking ambayo itakuwa ni ya kisasa, inaweza kachukua malori zaidi ya 500. Lakini kwa awamu ya kwanza tunaanza na parking ya malori 200 na kuendelea, na imeshaanza kama mtakavyoona jinsi ilivyo katika hatua za matengenezo ya awali, lakini pia itasaidia kutoa fursa za ajira kwa sababu kuna watu ambao watafanya biashara maeneo yale, ambapo kuna mama ntilie watauza vyakula, kuna wale ambao watakuwa na sehemu za kulala nyumba ya wageni, lakini pia hata chachu ya kukua kwa mji wa Kiluvya itakuwa ni kubwa zaidi, kwa sababu ikishakamilika yote hiyo kutakuwa kuna zaidi ya watu 1000 watakuwa wanalala pale kwa siku. Sasa hivyo basi ni sehemu ya maendeleo, lakini pia ni sehemu ambayo itasaidia kupunguza msongamano wa malori mjini na hivyo kuweza kusaidia barabara zetu kuweza kuimarika, kwa sababu hapo awali tulikuwa tunaona malori yanapaki kwenye kingo za barabara, yani shoulder, ambazo zinakuwa zinaharibu barabara zetu.
na hivyo kupelekea matengenezo kuwa makubwa sana. Kwa kuonelea hilo, tukaja na wazo la kusema tupeleke kule tujenge parking ambayo itakuwa ni ya kisasa, inakuwa ina usalama wa kutosha, itakuwa ina mabafu, ina vyoo, ina taa za kutosha, na hivyo hata wale ndugu zetu wanaotoka nchi za nje watakuwa wakifika hilo eneo watakuwa ni salama kabisa, na Tanzania itaendelea kung'aa zaidi na zaidi. Swala la kupendezesha mji kwa upande wa jiji letu la Dar es Salaam, hapa kwa Dar es Salaam tuna makutano 82 kwa maana ya junction, na katika hizo junction 11 ni junction ambazo zinatumia backup kwa maana ya solar, lakini hizi junction zingine zilizobakia tunatumia umeme wa kawaida. Kwa hiyo tunaongezea kufunga backup system nyingine ambazo pale pindi umeme unapokatika tu na kuweza kurudishia zile signal kwa haraka ili kuweza kutoa congestion kwenye hizo makutano hayo. Lakini pia tuna swala la beautification, kupendezesha jiji letu, kwa maana tunaingia kwenye mfumo pia wa solar system ambapo ni miradi ambayo inaendelea na tutaendelea kuzifunga solar, kwa maana kuna baadhi ya barabara ambazo zilikuwa hazina na baadhi ya barabara ambazo zilikuwa zina changamoto ya zile taa za kawaida, kwa maana zile street light. Lakini pia tuna kitu kinaitwa digital adverts ambacho hizo tutaenda kuziweka kwenye baadhi ya roundabouts, ambazo hizo digital adverts zitakuwa zina jumbe mbalimbali ambazo ni sehemu ambayo ya kuelimisha jamii, kwa maana ya tunajua kizazi chetu kilicho cha chini, cha katikati mpaka wazee wanahitaji kuendelea kupata elimu. Sasa sisi kama wakala ya barabara TANROADS Dar es Salaam tutaanza kutoa elimu kupitia yale mabango, kwa maana ya zile digital adverts. Utakapoanza kuingia eneo la Kiluvya pale kutakuwa kuna kitu kinaitwa gantry, kwa maana zile nguzo ambazo zinabeba ujumbe kubwa, lakini pia na kutoa elimu zaidi. Lakini pia ukija airports tunajua tuna wageni wengi ambao watakuwa wanashuka kutoka nchi za wenzetu, lakini anapofika pale lazima akutane na jumbe ambayo inaonyesha nini tunachokifanya. Lakini pia katika swala zima la beautification tutaenda kupendezesha mji, kwa maana tumeanza mpango wa kupanda miti, lakini kwa kuzishirikisha halmashauri husika. Lakini hatujaishia hapo, tutakuwa na vituo vya daladala vya kisasa ambavyo hivyo vituo tutakuwa tunaweka na dustbin, yani zile makopo ya kuhifadhia uchafu, kwa maana ili katika swala zima la kupendezesha mji wetu na swala zima la kuweza kuhakikisha swala la afya linakuwa muhimu kipaumbele kwa Watanzania wote. Lakini pia tuna swala zima la kuweka mipango miji ambayo ni salama kwa watu wanaovamia hifadhi ya barabara. Lakini sisi tukaonelea kama wakala ya barabara, uzalendo kwanza unaanzia kwa watoto wetu, kwa maana ya kuanza kutoa elimu kwenye shule za misingi, shule za sekondari mpaka vyuo vikuu. Lakini pia tutaacha hata kwenye mikusanyiko ya watu, tutaendelea kutoa elimu watu wafahamu, lakini watu pia wawe wazalendo kwa kutumia miundombinu yetu.
Aidha, naomba niongelee na swala jingine ambalo ni la eneo la Jangwani. Najua Jangwani ni tatizo, tunalo tatizo kubwa ambalo linahitaji kutatuliwa, na ninachoweza kukisema au naomba kuambia ni kwamba tuko kwenye hatua nzuri kabisa za kumalizia designing kwa ajili ya ujenzi wa daraja kubwa ambalo litapita juu kutoka maeneo yale ya Jangwani ili yasitokee tena mafuriko. Aidha, kwa wakati huu tunaendelea kuchukua hatua tahadhari. Mojawapo ni kutoa takataka ambazo zinakuja kwa wingi na kufungua njia ili maji yaendelee kupita yasitanuke maeneo makubwa. Hifadhi ya barabara ni tatizo kubwa tulilonalo, uvamizi ni mkubwa, na tunatumia elimu na alama za kuweka X kwa ajili ya kuwasogeza wananchi au wavamizi ambao wamekuja pale. Lakini kwa nini tunafanya hivyo? Tunafanya hivyo, moja ni kwa mujibu wa sheria. Sheria yetu inataka tulinde eneo la hifadhi ya barabara. Lakini unapolinda eneo la hifadhi barabara, manake unaokoa migogoro ambayo inaweza kaja kajitokeza baadaye, kwa migogoro ambayo sio ya lazima. Hali kadhalika tunalinda barabara kwa ajili ya kulinda, kuweka usalama wa matumizi ya barabara, manake tunaongeza usalama. Kwa hiyo ni waombe wananchi au ni waombe wavamizi kwa hali ya halisi, tunaomba wanaovamia wasirudie na watakiwa watoke tu wenyewe kwa hiari. Lakini wakati huo tunaomba wanapokuja ndani ya hifadhi ya barabara, basi wanapaswa waulize au wapate clarification, wapate maelezo kutoka ofisi ya regional manager kuhusiana na eneo wanalotaka kusogea. Tusiingie migogoro katika utendaji wa kazi wa kila siku. Tunao wakandarasi wazawa ambao wanashiriki katika miradi mbalimbali ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, na wazawa hawa wako wengi kabisa na wanashiriki kwa kushindanishwa kupitia sheria ya manunuzi.
Kazi zinapotangazwa basi nao wanaruhusiwa kushiriki, ama waungane ama wakiwa kandarasi mmoja mmoja, na hii wamefanikiwa kwa kiwango. Tukumbuke kwamba hili Dar es Salaam ni jiji la kibiashara ambalo linatakiwa njia zake zipitike wakati wote kwa ajili ya kumanage na kufanya biashara vizuri kabisa.
Naitwa Sarumu Saidi, wengi wananifahamu kama Sam. Katika mradi huu mimi nashukuru kwanza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ametugea fursa sisi vijana, kwa sababu kipindi hicho kabla tujapata ajira tulikuwa tunahangaika kutokana na kazi, kazi ilikuwa kidogo mtihani kupata, lakini tulipopata ajira hizi, fursa kama hii zikitokea nyingi, vijana wengi tunapata kazi na kuendeleza maisha yetu. Kwa hiyo tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutuletea miradi kama hii, kwa namna moja ama nyingine inatusaidia sana sisi kama vijana. Na katika uwepo wa huu mradi unatusaidia vitu vingi sana kwa hapa Dar es Salaam. Itatupunguzia foreni za barabarani, msongamano wa magari, sababu unaweza ukatoka nyumbani saa 1 kazini ukafika saa 3 kutokana na foleni za barabarani. Lakini kwa sasa hivi kutokana na huu mradi foleni zitakuwa adimu sana, kwa sababu mradi ni barabara ambazo ni pana na zinapitika vizuri tofauti na mwanzo. Tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu kwa kutuletea huu mradi.
Naitwa Pasco Niklaus Gervas. Mimi ni foreman hapa site. Uwepo wa mradi huu umetusaidia sisi vijana, kwanza tumepata ajira, tumeneemeka na mradi huu. Uwepo wa mradi huu umetusaidia sisi kupata ajira. Tumeweza kunufaika na mradi huu wa Mama Samia kwa sababu tunajipatia kipato. Pia tunapenda kumpongeza Mama Samia kwa kazi anayoifanya. Mradi huu kweli una kasi, unaenda kwa kasi ya hali ya juu. Hatuna mambo mengi sana ya kuzungumza tofauti na hayo. Tunapenda tu kumuombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kupambana, apambanie huu mradi uishe kwa wakati na sisi tuendelee kupata manufaa katika mradi huu.
Miradi ya Dar es Salaam tuna msongamano mkubwa. Miradi inapokamilika manake inapunguza msongamano kwa kiwango kikubwa. Maanake tunaangalia kitu ambacho tunakiita ni muda. Usafiri unakuwa unatumia muda mdogo kwa ajili ya kusafiri. Lakini tukumbuke kwamba ina create ajira. Tunazo ajira ambazo za Watanzania wengi wameshiriki katika ajira hizi kwa kiasi kikubwa. Tunampongeza sana na tunamshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwa ndiye anayetoa fedha na tumekuwa tukipata fedha kwa wakati na tukilipa wakandarasi, na ndio maana miradi na kazi zinaendelea kwa kasi kubwa. Ninamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naitwa Sadi Mtambule, mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Leo hii tuko hapa kwenye barabara hii maeneo ya Mwenge, ambapo tunaona tuna mradi mkubwa wa magari ya mwendo kasi, ambapo katika mradi huu kwa sisi wilaya yetu ya Kinondoni tunaona awamu ya 4 ya BRT. Mradi unaanzia maeneo kule ya Maktaba, unakuja mpaka Mwenge na unachukua barabara ya Samjoma unaenda mpaka maeneo ya Ubungo, zinazotoka Mwenge kwenda kule Tegeta pale maeneo ya Dawasa. Kwa hiyo ukichukua kilomita hizi 13.5, ukichukua na kilomita 15.6, tunazungumzia kilomita 31 hivi za mabasi ya mwendo kasi ambayo kazi hiyo imeshaanza, na kama tunavyoona barabara hii mkandarasi yupo, lakini na barabara ile nyingine ya Bagamoyo wakandarasi wapo. Barabara hizi baada ya kukamilika mradi huu kwa kweli utaenda kuleta manufaa makubwa sana. Sasa hivi tumeona kumekuwa na magari mengi na foleni, na hii imetokana ni kwa sababu hatuna namna rahisi ya watu kuweza kusafiri. Kwa hiyo kupitia mradi huu, maana yake muda wa kusafiri kwa barabara wanaotokea Bunju kuja katikati ya mjini hapa Mwenge kwenda Ubungo itakuwa ni rahisi zaidi kwa sababu ya magari haya ya mabasi haya ya mwendo kasi. Lakini kupitia mradi huu tunaona tutakuwa na ajira nyingi zitazalishwa hapa. Tunaambiwa zaidi ya ajira 300 zitazalishwa kwa sababu kupitia kile kituo cha pale Kunduchi kuna mabasi zaidi ya 290 yatakuwa yanaegeshwa kwenye maeneo yale, na ndio yatakayokuwa yanatumika pia kwenye barabara kama hiyo. Kwa hiyo kuna ajira nyingi zitazalishwa, lakini kuna mapato mengi yatazalishwa, lakini lilo kubwa zaidi kupunguza adha ya usafiri kwa abiria, hasa wanaotumia barabara hii na kuingia katikati ya mji. Kwa hiyo kupitia mradi huu tutaona misururu itakuwa imepungua, kwa sababu hakutakuwa na haja tena ya abiria, ya wananchi wetu, ya wafanyabiashara na watu wengine kutumia magari binafsi zaidi au kutumia mabasi mengine. Matokeo yake itakuwa ni rahisi kutumia magari haya. Kwa hiyo kwa namna hiyo, wakati tunasherehekea miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa kweli hii ni kielelezo cha kazi mzuri, cha malengo na nia ya kuendelea kuleta suluhu ya changamoto ya usafiri katika sisi wakazi wa wilaya hii ya Kinondoni. Kwa hiyo tunamshukuru sana na kumpongeza, na sisi wasaidizi wake tutasimamia miradi hii mikubwa kuhakikisha ikamilike, ili malengo ya Mheshimiwa Rais, ili ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, ili changamoto za usafiri za wananchi na adha na kukuza uchumi ziweze kufikiwa. Lakini tunaona katika kipindi cha miaka mitatu hii sio miradi hii tu. Leo hii tunazungumzia sisi katika wilaya yetu ya Kinondoni tutakuwa na barabara zenye urefu wa kilomita 48 kupitia miradi ya DMDP. Kwa hiyo pia ni miradi mikubwa ya barabara itaenda kutekelezwa, lakini pia kupitia TANROADS tuna miradi mingine mizuri ambayo imetekelezwa. Hivi majuzi tu pale maeneo ya Kunduchi Mtongani kuna daraja, barabara ilikuwa imekatika, lakini tuna pale Mpiji kuna daraja lile lilikuwa limepata shida, kwa maana ile barabara ikatengeneza shimo kubwa, watu walishindwa kupita. Tuna maeneo ya pale Mbweni JKT barabara ilikuwa imekatika. Kwa hiyo tulikuwa na maeneo matatu makubwa ambayo ni kiungo kikubwa cha usafiri kati ya Dar es Salaam na Bagamoyo, lakini na maeneo ya viunga vya kanda hii. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tunawashukuru sana Wizara yetu ya Ujenzi, hususan wenzetu wa TANROADS kwa kazi mzuri. Tulikuwa na mkuu wa mkoa, tulilala pale maeneo ya Bunju na viongozi hawa na wataalamu wa TANROADS, lakini pia tulilala nao pale Mbweni, tukalala nao pale Kunduchi. Katika kipindi chini ya masaa 48 barabara hizi zote ziliweza kurudi. Hii ni kazi mzuri ya Mheshimiwa Rais, ni kazi mzuri ya Mheshimiwa Waziri wetu wa Ujenzi Mheshimiwa Innocent Bashungwa, lakini pia kazi mzuri ya wenzetu wa TANROADS wa hapa mkoa huu wa Dar es Salaam. Kwa kweli tunawashukuru sana, na sisi kama wilaya tutaendelea kushirikiana na wao kuhakikisha miradi na kasi kubwa iweze kuendelea. Sasa hivi tuna barabara nyingine ambazo zina shida ya mashimo, lakini pia zingine hazipitiki vizuri. Tumeendelea kujiratibu vizuri. Hata leo tumekuwa na wenzetu wa TANROADS pamoja na TARURA kuhakikisha maeneo hayo tunaenda kuyatengeneza ili yawe bora zaidi na zaidi. Kwa hiyo tunamwombea kwa Mungu afya njema, tunamwombea kwa Mungu aendelee kumpa hekima na busara na nguvu ya kuendelea kuliongoza taifa letu la Tanzania. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri unazofanya.
Vile vile kama tunavyofahamu, mkoa wetu wa Dar es Salaam ni kati ya mikoa ambayo ilipata athari na mvua za El Nino, na kuanzia mwezi Disemba mwaka huu mvua zile nyingi za El Nino zilisababisha uharibifu na kukatika kwa barabara na madaraja maeneo mbalimbali, ikiwemo daraja la Mtongani Kunduchi ambalo linapatikana katika barabara ya Mbuyuni kwenda Ununio, lakini pia tulipata athari kwenye daraja la JKT ambalo na lenyewe liko barabara ya kuelekea Mpiji ukitoka Ununio, lakini pia tulipata athari daraja la Mpiji ambalo liko kwenye maungano ya Coast pamoja na Dar es Salaam. Kwa kuwezeshwa na serikali ya awamu ya sita, kwa juhudi kubwa za serikali tulifanikiwa kurejesha hii miundombinu ndani ya muda mfupi, inamaanisha ndani ya masaa 48 baada ya kukatika kwa hayo madaraja, na tulifanikiwa kuyarejesha na barabara zikaendelea kutumika. Lakini mpaka sasa bado tunaendelea kufanya maboresho ya zaidi ili kuzuia kwamba ule uharibifu uliojitokeza awali usiweze kujitokeza tena. Na kwa sasa utekelezaji umefikia 90% kwa kazi zote ambazo zilikuwa zimepata athari ya mvua. Sisi kama TANROADS Dar es Salaam, kwa kufahamu kwamba mvua za masika bado zinaendelea, tunaendelea kufanya maboresho makubwa sasa kwenye madaraja. Timu yetu ya madaraja TANROADS Dar es Salaam ilipita kukagua madaraja yote Dar es Salaam yaliyoko mkoa wa Dar es Salaam yanayosimamiwa na meneja wa TANROADS Dar es Salaam, na kuangalia athari zile ambazo zinaonekana kabisa kwamba mvua zikitokea zinaweza zikaleta athari. Na baada ya kufanya analysis na kuiangalia, sasa hivi tumesha engage wakandarasi katika kuanza kuyaboresha. Hii yote ni kujiweka sawa kwamba mvua zikija zile athari zilizotokea mwanzo zisijitokeze tena.
Ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, pamoja na kwamba tunajenga barabara, Lakini tuna namna ambayo tunatakiwa tu control uzito wa barabara ambazo tunazo mizani. Tunazo mizani za aina mbili, lakini ziko kwenye location mbili, na moja ni mzani wa kuhamishika. Kwa maana tuna mizani kule Kunduchi ambao wenyewe kazi yake ni kupima, na pale palipokuwa na kosa basi tunatoa adhabu kulingana na sheria zetu. Tunao mradi wa Kurasini. Kurasini ni mzani wa ushauri. Kazi yake ni kutoa ushauri hasa kwa mizigo inayotoka bandarini kwamba mzigo huu umezidi, basi naomba upunguze, usianze kutumia barabara zetu. Na wanapaswa wote ambao watakuwa na mzigo ambao tunaita abnormal load, basi wawe na vibali maalum ambavyo vinatolewa na wizara yetu ya ujenzi moja kwa moja. Dar es Salaam ina miradi mingi, ni mabilioni ya fedha yako hapa yanayotolewa na Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya uendelezaji na utekelezaji na kuimarisha miundombinu kwa ajili ya watu wa Dar es Salaam na watumiaji wengine kutoka sehemu mbalimbali za mikoa yetu ama nchi za jirani au nchi zingine. Kwa hiyo kwanza tunamshukuru sana rais wetu kwa kutuwezesha kwamba sasa tunafanya kazi tukiwa na miradi ikiwa inasonga mbele na ikiwa mingi na ikiwa inatekelezeka vizuri sana. Aidha, nichukue tu nafasi hii pia kuomba wana Dar es Salaam wote kushirikiana katika kila sehemu ambapo tunahitaji kujenga miundombinu yetu ya barabara. Kwa hayo mimi naomba niwashukuru sana wakazi wa Dar es Salaam sehemu mbalimbali ambao wanaonyesha ushirikiano mkubwa na sisi tunapokwenda kutoa elimu au tunapopokea maoni yao. Asante sana bwana.